Kuzingatia brand kama msanii na of course by the way kwa watoto wa kike bana, ama kwa wasanii wengi wa singeli, mtu anakuja na jina ambalo linakuwa linakuza brand kwa haraka.
Ndiyo. Mm. Mm.
Jina lako litakavyokuwa ndivyo ambavyo litakavyokuwa linakuza brand.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm. Mm.
Juzi hapa tulikuwa tunapiga story hapa na mwanetu mmoja, yeye ni msanii wa singeli, akajiita Kuku Shababi.
Ndiyo.
Kuku Shababi, hiyo ndio brand ya jina lake. Nikasema hii imekaa kinyamwezi sana. Sasa na wewe unajiita Tiffah
Mm.
Boy.
De Voice.
Yeah.
Na nataka niweze kufahamu transformation ya Tiffah kuingia De Voice ni nini yani?
Okay. Mara ya kwanza ilikuwa ni Tiffah the Queen. Ila kipindi hiko De Voice bado hajaibuka, wakanambia Queen yupo.
Ndio.
Wasafi Queen Darling. Yeah.
Queen Darling.
Nikaona nijiite nani, wakanambia jiite Tiffah the Voice, lakini hii the mimi nikaiweka The Voice.
D.
Yeah. Kwa ni kama kiunganishi tu. Ila sasa alivyokuja kuibuka kakaangu ikaonekana kama ile jina nimeiga,
Ah, okay.
Wait.
lakini muda kabla hata sijamjua, kabla hata hajaimba na Meja, kwa sababu sisi tumeanza kumjua kwenye nyumba ya Meja, kwa mimi upande wangu ya. Kwa kabla sijaanza kumjua ile jina nipo nalo. Ila kwa sababu mwenzangu kaenda juu zaidi na yupo rebo kubwa kwa sasa hivi, ndio maana inaonekana kama mimi nimeanza kuja nalo na jina lake, lakini ni muda. Yeah.
Kumbe kitambo.
Sana.
Kidogo transformation yako nimeelewa.
Ujue msanii bwana, so kama ni msanii wa singeli kwamba nitakuwa msanii wa singeli tu. Yeah. Ipo siku mtanisikia kwenye mapiano. Midhari nilete kitu kizuri kwa mashabiki zangu. Wasitegemee tu kila siku nitaimba maji mkononi, ex analia dakika mbili, hapana. Siku nitakuja na kitu ambacho watashangaa, huyu Tiffah kawaza nini kufanya hiki kitu?
Ndio. Yeah.
Na ndio kitu ambacho anahitajika msanii akifanye. Kwa hiyo ni msanii wa singeli, usione shida kufanya kitu kingine ambacho unaona kinakukuza zaidi. Yaani kikubwa ni kutoka pale ulipo kwenda juu. Yeah.
Katika issue nzima ya challenges hapa nimeona kuna mdada hapa.